Wanaume kutandikwa na wake zao limekuwa kero nchini Kenya. Tumekutana na wanaume wawili ambao wamehadithia stori yao na hii hapa walivyosimulia. Bwana Douglas na Bwana Wang'ombe wana haya ya kusema.
Kwa majina yangu ni Hezekia Wang'ombe. Kwa saizi yani, kama mnavyoona niko kwa machozi sana, niko kwa machozi sana. Sasa juzi tu juzi nimetoka kikao cha wanaume, nimemeza mbili, nimeza ni boma yangu nimeiacha na amani, lakini kumbe Wakinothia walikuwa wamenipangia na huyu Kinuthia wake tumetahirisha yeye juzi tu juzi tu juzi hapa. Wakanifumania kwanza, huyu kijana ni kama alinitime akanikoka hapa kwa usasi. Kwa saizi sasa uchungu wenye nasikia, alafu wakaniambia iko fracture ya hii mguu ya left. Kwa saizi hata nimetoka tu kulala saizi, ndoto ni mbaya mbaya kabisa, mbaya mbaya. Hata sijui kama huyo mwanamke nataka kumuona tena, tafadhali. So poleni, poleni, nimekuwa emotional lakini poleni, poleni, nimekuwa emotional. Najua nitamiche lakini poleni sana. Kwa sahii naomba tu kwa sababu ya uchungu, wacha tu nirudi nipumzike.
Kwa majina naitwa Douglas Simiyu Wanyonyi, na mambo ya GBV imenionyesha kama vile mnaona mimi mwenyewe ni mlemavu. Mguu yangu mzuri, moja si mzuri. So juzi mimi nimekuja kama nimetoka kupika mtindi, bibi yangu Siprosa akanishika sehemu nyeti ama ile mkwenjele, kijana wangu naye akaniteka. Singefanya kitu. Halo, niko Citizen kitako tu nitakupikia. Nitakupikia nikwambie vile mambo inaenda. Na nawaambia venye mama nani alinifanya hii. Nilikuwa nasema walinitwanga, waliniumiza, waliniumiza, waliniumiza sana. Na naomba tu hii mashirika yote hii Inua Jamii, maneno ya kutetea hii haki za kina binadamu ingilia kati. Manake mama atanioa. Ni hayo tu kwa sasa.